Kamwe kamwe usidharau ndoto hizi. Usidharau wala usipuuze ndoto hii kama utaota ndoto hizi usiku wakati umelala ama mchana ama muda wowote. Kawaida unapokuwa unatumia chumvi ya mawe kuogea ama unatumia mkojo wako kuogea, chochote kile kinachokuja mbele yako universe itakuonyesha katika ndoto au katika maono. Maono ni ile hali labda umekaa ukakaa kama unapitia usingizi fulani, lakini ukaona picha nyingi, afu ghafla unashtuka, lakini unakuwa hujasinzia. Ama unataka kusinzia na kama nusu umesinzia, nusu hujasinzia, ukapata maono fulani. Wakati mwingine unaona uko macho hivi unaona, hayo ndio huwa ni maono. Lakini ndoto ni wakati umesinzia. Ndoto ya kwanza, mpendwa mtazamaji, ni ndoto za kuitwa au ndoto za kifo. Kwa mfano unaota ndoto za kifo huwa zinaashiria hivi, labda unataka kufa ama mtu anataka kufa. Nakuelekeza ndoto hizi na una uwezo wa kuiamrisha universe ikakansel kabisa. Isipokuwa labda kwa wazee sana kuanzia miaka 80 90, hao mapenzi ya Mungu yatimizwe. Lakini kwa wewe ambaye ni Mkristo, mimi najua zaidi Biblia inasema miaka yetu ni miaka 70 na ikiwa tuna nguvu ni miaka 100. Soma kitabu cha Isaya. Unaona? Kwa hiyo kifo cha chini ya miaka 70 au miaka 100 sio mapenzi ya Mungu. Universe haitaki ufe katika umri huo, lakini pia una uwezo wa kukizuia. Kumbuka mauti na uzima viko chini ya ulimi wako. Kwa hiyo chochote unachotamka, kumbuka unaumba. Ukitamka uhai utaishi, ukitamka kifo utaishi. Mimi nitakufa tu, mimi nitafanyaje? Chini ya miaka 70 basi labda itakuwa wewe mwenyewe. Wengine hawapendi, lakini una uwezo wa kuamrisha universe ikaongeza umri wako wa kuishi kuanzia miaka 70 na kuendelea. Sasa kwa mfano umeota ndoto zifuatazo. Kwa mfano mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 17, miaka mingi imepita. Mama yangu kabla hajafariki, siku mbili kabla hajafariki, mama yangu mzazi, niliota ndoto ananiaga, ananiita kwa jina la nyumbani. Mimi huwa na jina ambalo najulikana la nyumbani, la asili kabisa. Unaona? Ananiita fulani, kwa heri, bye. Lakini wakati huo mama anaumwa sana, nikiwa binti. Bye, kwa nikamwona mama anapaa, baadaye akaelekea kwenye bustani nzuri sana. Nikashtuka. Nikasema ndoto gani hii? Sasa ndicho nilikuwa sijajifunza hizi sheria za nguvu za asili. Unaona? Baada ya siku mbili mama alifariki. Kwa ukiota mtu yote anakuaga kwa heri, bye, hiyo ni ishara ya kifo. Hata kama ni wewe unaota unawaaga watu, jamani kwa herini, kwa herini, hiyo ni ishara ya kifo. Au unaota mtu anakuja kukuambia kwa heri, bye, hiyo ni ishara ya kifo. Universe ina tabia moja. Kama una tabia sana ya kujiweka kiroho, kama anavyosema kusali sana kwa dini yako yoyote, hatubagui dini ya mtu hapo. Kufanya remedy sana hizi ninazofundisha, hakuna kitu chochote kinachoweza kutokea bila wewe kupewa taarifa. Labda huo unakunywaga pombe, kwamba inapofika muda wa kulala umekunywa mapombe, hapo ndio universe inaweza isikujulishe chochote. Lakini universe ikishindwa kujulisha chochote, itakutumia hata wanyama. Inaweza katumia kwa mfano nzi. Ukashangaa nzi wamejaa sana nyumbani kwako. Na huwa hakuna kawaida ya kuwa na nzi, lakini ukashangaa mamia ya nzi yako nyumbani kwako na hakuna wanachokula, wamejaa tu. Hiyo ni ishara mbaya. Unaona, ishara ya kifo. Ama ukashangaa mbwa akaingia ghafla, pengine mpaka ndani, na mbwa humjui, akaingia mpaka ndani kabisa, mpaka unapoishi ndani. Hiyo ni ishara ya kifo. Unaona? Ama unaweza ukashangaa kuna aina fulani ya wadudu huwa wanakaa sana ziwani, huwa wanapaa sana, wakaja kwako ghafla. Hiyo ni ishara ya kifo. Sasa unatakiwa uiharibu, unaweza kuzuia kifo kisikutokee. Kwanza sali kwa dini yako yote, kataa hiyo roho kabla hujamwambia mtu, kataa hiyo roho. Kama unaweza kufunga, funga siku mbili, unakuwa kula jioni ama unafunga bila kula. Ukifunga siku mbili au tatu bila kula, huwezi kufa. Mungu anasikia maombi yetu. Lakini pia unaweza ukatakasa ardhi unapoishi. Unaona? Chukua chumvi ya mawe, changanya na mafuta ya mzeituni na ubani msafi. Chukua chumvi ya mawe kama kilo 1, kama una eneo kubwa, changanya na ubani msafi nusu kikombe na mafuta ya olive oil nusu kikombe. Amka saa 6 usiku, mwambie Mungu, asante kwa uhai huu ulionipa, asante kwa uhai uliompa ndugu yangu au mtu yoyote ambao unamwombea, au watoto wako au familia yako ama wewe mwenyewe.
Mwambie Mungu, ardhi yangu haitapokea miguu ya watu wanaokuja kulia hapa. Nyunyiza hilo eneo lote, na nyingine chukua kidogo, chimbia pale kwenye ardhi yako. Ndoto ya pili ambayo sio ya kupuuza, kuota uko uchi, yani hujavaa nguo, hujajistiri, ama unatembea miguu peku. Hii ni ishara ya kudhalilika, na mara nyingi mtu anadhalilika kwa kufilisika, kuishiwa mali, kuibiwa, kupoteza kitu cha thamani. Yaani utaibika, watu watakucheka, watu watakudharau. Usipuuze hiyo ndoto, unaiharibu. Kingine ambacho nimekumbuka kweli, pia kumbuka kuogea sana chumvi za mawe. Unapoota ndoto mbaya, pale pale ikatae, ogea chumvi ya mawe. Kama unaishi mazingira ya baridi ama huna muda wa kuoga muda huo, koroga chumvi ya mawe, unaweza ukachanganya na mkojo kidogo na uwe usoni. Sema ndoto hii haitatokea kwangu, aibu hii haitakuja kwangu, kifo hiki hakitakuja kwangu au kwa ndugu yangu. Kama kuna mtu unamfahamu anakuaga na unaweza kumtibu, msaidie, mtibu, mpeleke hospitali. Na ndoto nyingine ambayo sio ya kupuuza ni kuota uko kwenye mtego, yaani uko mahali umeshikiliwa au uko kwenye jumba fulani umefungiwa, ama tahadhari kubwa, una adui mkubwa, una kesi na mtu, una maneno na mtu mmegombana, halafu unamuota anakuita njoo, njoo, anakuita kwenye jumba, njoo nikwambie, njoo nikwambie. Huyo mtu anataka kukuua, usiende. Huyo mtu anataka kukuua. Ukiota ndoto ya aina hiyo, ama unaota uko kwenye ngome, uko polini peke yako umefungiwa, ama unaota unadumbukia kwenye shimo, shimo refu ambalo halina mwisho, maanake ni kwamba utaenda milele, hautarudi. Hiyo ni ishara ya kifo pia. Yaani universe inakuwa tayari imeshaumba, inasubiri tu kumanifest katika ulimwengu wa kawaida, yani kitu kitokee katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo ndoto kama hiyo usipuuze kabisa. Na ndoto yote kumbuka, unayoota tayari imeshatokea. Kwa hiyo muda wowote inaweza katokea, aidha kwa ajali, kwa kupigana visu, ama kwa kuumizana, ama kwa kurogana. Sasa takasa ardhi yako, ogea chumvi ya mawe, tamka, chukua dakika 10 kusali, kumwomba Mungu wako, hiyo ndoto isitokee. Unaona? Na kama mtu labda umeota anakuita lakini ulimfanyia kitu kibaya, haraka sana tengeneza amani na mtu huyo. Huyo mtu hakutakii mema. Unaona? Na mwisho kabisa, haribu kwa kutumia chumvi ya mawe, mafuta ya mzeituni, ubani msafi, kuogea na wewe pia chumvi ya mawe na kuweka alama ya ulinzi katika ardhi yako ambayo nimekufundisha hapa. Na nikukumbusha kwamba naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na nikukumbushe pia kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Naona ninatibu vidonda vya tumbo, matumbo kujaa gesi na kiungulia. Hizo zote ni dalili ya vidonda vya tumbo. Kwa muda wa wiki 2 utapona, utakula kila chakula. Na ukiwa huko Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2. Ndani ya siku 2 utapokea dawa. Ukiwa nje ya Tanzania, duniani kote tunatuma dawa ndani ya siku 7. Dawa zinakuwa salama zaidi kwa watu wa nje ya Tanzania zikienda kwa ndege DHL. Lakini pia kwa nchi jirani kama Kenya na Uganda mabasi yapo, tunatuma vizuri kabisa. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya uvimbe wote, uvimbe wa koo, uvimbe wa matiti, labda una dalili za kansa, uvimbe wa kwenye kizazi, uvimbe wa sentimita 7. Dawa yoyote, dawa yangu inaondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Ule uvimbe utaondoka, utaanza kunyauka polepole mpaka utaisha. Na hatari zaidi inakuja kwa wewe ambaye ni mdada au mwanamke, una miaka zaidi ya 30 na hujazaa. Haraka sana unapochelewa kuzaa ukifikisha miaka 30, 35, hasa unapofikisha miaka 35 hujazaa, tayari kizazi chako kinaanza kutengeneza fibroids, mauvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo jitahidi sana uwe hujaolewa au ama umeolewa. Unapofikisha umri huo ni lazima uzae, mradi una uwezo wa kumtunza mtoto, kama unapenda kuja kuwa na watoto huko mbeleni. Kwa sababu ukisha miaka 35 ukishaanza mauvimbe inakuwa kidogo ni shughuli. Unaona? Mwingine anasema mimi siwezi kuzaa mpaka niolewe. Ushafikia miaka 35 dadangu, zaa tu kwa faida yako. Unaona? Kama hujapata mchumba wa kuoa, huwezi kukosa mwanaume mzuri wa kuzaa naye. Unamsoma tabia vizuri, mnaelewana, tegesha mimba, tarehe za kushika mimba zinajulikana. Na tunao dawa pia kwa ajili ya kansa ya kizazi. Wahi mapema ikiwa hatua za kwanza za mwanzo, usije kwangu ukiwa umechelewa sana.
Mwingine anakuja amechelewa sana mpaka kansa imeshanyonya na damu. Unaona? Lakini tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure. Tunaishusha inakaa normal na haitakusumbua tena, dozi ya mwezi mmoja. Lakini kama pressure imeshakuletea madhara, utatumia dozi yangu kwa muda. Imeshakuletea madhara, kwa mfano umeparalyze, stroke ama imepanua moyo, utatumia dozi yangu kwa muda wa miezi 2. Lakini pia kwa upande wa pressure, jifunze sana kufanya mazoezi ya kutembea. Mwili unachemka angalau kwa lisali moja kila siku. Kwa watu ambao wanakaa sana kwenye maofisi, watu wa maofisini wengi wanaonipigia simu wenye pressure na sukari ni watu ambao wanafanya kazi za kukaa ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akitoka ofisini anaingia kwenye gari, akitoka kwenye gari labda anaingia baa hotelini, amekaa tu muda wote. Akitoka tena anapanda kwenye gari, anarudi nyumbani amekaa tena. Kwa hiyo inafanya moyo wako unakuwa una nguvu. Unaona? Kwa hiyo magonjwa mengi yatakushambulia hasa ya mishipa ya damu na moyo. Na pia tuna dawa kwa ajili ya kushusha sukari, tunaishusha ndani ya siku 30 inakaa nomo kabisa. Tuna dawa kwa ajili ya pumu, mafua sugu na kikohozi sugu, dozi ya wiki 3 unapona kabisa. Tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio na kiuno, magonjwa sugu ya mifupa. Unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 3. Na mara nyingi kama una uzito mkubwa ni lazima upunguze uzito kama una shida ya mifupa na mgongo na kiuno na magoti na maungio. Tunaona pia kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho kushindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, magonjwa yote ya akili akili ya kifafa, degedege, kichaa, tumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji. Magonjwa mengine utanipigia kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 62 62, sorry, kodi namba ya nchi ni kujumlisha 255 622 074085. Lakini ukienda kwenye profile pia utaona namba zangu za simu. Watu wa TikTok, ukitaka kucomment ama kuuliza swali, namba zangu za simu ziko kwenye profile, ama njoo akaunti yangu ya YouTube, search Tabibu Lois, utaona namba zangu pale, na kama una kitu cha comment, comment kule, kwa sababu nikirusha video TikTok narusha na YouTube pia. TikTok huwa sipendi sana kusoma message kwa sababu zinaingia nyingi sana, kwa hiyo huwa siwezi kuzijibu. Either unitumie message moja kwa moja WhatsApp, na kusi sana usinitumie voice. Watu wa Burundi na Congo napenda kutuma voice, na kuwa nakataa voice kwa sababu wakati unaisikiliza unakuta simu inaingia, kwa hiyo unakuta kunakuwa na mwingiliano. Kwa hiyo ni bora unipigie simu kwa WhatsApp ama unitumie message kwa WhatsApp. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Pia usisahau kushare video hii kwa mtu mwingine mwenye matatizo haya niliyoyataja. Bye.